Kianza.
Ah ah, Ochieng anaendelea. Shh.
We are very much willing. We are very much willing. We are very much willing. We are very much willing.
Kwani serikali itatumia watu yake simu?
We are very much willing. We are very much willing.
Wacha Ochieng continue. Wacha aongee, wacha aongee.
We are very much willing to discuss hii kitu mnaita finance bill
Tumsikize tu.
and discuss any other bill kwa hii ke. Shida ni hata hapa we need preparation, sio kudharau watu. You need hata definition ya VAT, zero rate. Tukianza kuongea hiyo vitu mtafloat. Sasa kama ni economy, let me break it down to you, kwa sababu hujui ku zero rate ni nini, VAT ni nini. Hatutasaidia, nitakuwa naongea inapita. Wacha niongee ile lugha mnaelewa. The latest indication of economic growth iko hapa Central Kenya, mahali Wamunyoro anapiga kelele hapo. Saa hii watu wanachukua check ya kahawa, check ya real things, check ya kahawa. Kama ulipanda kahawa eka 3, 800,000, 600,000, 2 million, wamama wanachukua sahi, wanachukua sahi. All over, hata kwa Wamunyoro Nyeri wenyewe, kwa kijiji ya Gachagua hapo wanachukua cheki ya kofi sahi. Sio mambo ya miwa, sio mambo ya ugali, eh? Wamenya, na sio hata maua. Niliwaambia maua, biashara ya maua iko hapa juu. Wewe kama hujapanda kahawa ama shosho yako hujapanda kahawa, wewe utaona hii economy na grow. Wewe ni unasoma TikTok, unaambiwa ati VAT imeongezwa na 3 trillion, hata hujui trillion inamaanisha nini, unaenda barabara. Mwenye kwao wacha kahawa, majani ya chai bado ni hapa na kere wako kwa check wanachukua. Wacha hii ya miwa tuliwatangazia huu. Kama uko na ng'ombe tatu ya maziwa hapa, ni pesa inaingia. Eh? Mimi ndio nawaleta Equity Bank. Hata leo nimepeleka moja amechukua 600,000. Eh? I was there. Eh? Mimi ndio order, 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 order.
Sawa, acha Ochieng amalizie.
I am talking about personal friends from Kithugu.
Sawa, naongelea economics.
Personal friend mwenye leo amekuja kwa cash check yake ya kofi.
Pure economics.
Ndio uelewe hiyo, ndio uelewe hii. Sasa mnasema mambo ya 2027 ni mbali, iko by election 8 December hapo. By election na hii chama yenyu ya kusikiza tunataka kuona itapata ngapi.
8.
Hata Meru UDA inaenda kuchapa hiyo usiku ground. Tuwekanie pesa, tuwekanie pesa.
Sawa.
Ambie chama hii ya mnatembea tupatane Kakamega. Tupatane Kakamega. Mwenye ana shida iko by election mbili Luo Nyanza. Enda utoe shida ODM hapo tuone. Eh? And numerous MCAs. Hii kelele yenyu sasa tunataka kuhesabu. Hiyo ni test run. Wacha Gaucho wanakuja 2027 kuwamalizi. Union hii I'm very much on union ya ODM na UDA. Union ya ODM ni very formidable. Mumeona serikali jana 4 days ago ilikuwa Homa Bay. Hapo kiwanja imejengwa na 4 months. Sio ati sio kitu ya kuko. Stadium imejengwa na 4 months. State House imejengwa na 4 months. Wewe kama uoni ile kitu William Ruto anafanya, hatutabembeleza, hatutaki uone kura tuko nao ya kutosha. William Ruto, kazi bila break, siku bila kazi inaendelea bila break. Asanteni.
Leo naongelea kuhusu Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu siwezi wadanganya.
Mimi ndio nasindikiza tajiri. Eh? Wewe huwezi toa hata shilingi 5, huyo anatoa 50,000.
Sawa, in the next 3 minutes.
Kwa
Watu hawezi toa shilingi 5 wenyewe.
Hey, hey, shh. Tunakuja kumalizia. Gaucho atamalizia. Atamalizia.
saa hii tunatembea na amani juu ya Raila, kwa sababu kama si Raila saa hii hatungekuwa hapa.
Mimi ndio
Hiyo ndio nawaambia, kwa sababu tukiangalia aliita maandamano mukaitika. Wakati hiyo mulisema ati baba hakuna mahali anaenda, amesha fail, ati sisi tumezoea ye ni broker. Sisi kama Nyanza tuna support baba yetu.
Sio Nyanza yote.
Hiyo ni wewe.
Haya.
Na mimi
Ah, wacha ongee, wacha ongee. Wacha ongee.
jinsi nilivyojiamini, kama si baba saa hii hatungekuwa tumepata zile lami tumeletewa, na kama si baba saa hii ile stadium haingekuwa imemalizwa.
Wacha ongee.
Saa hii hao wenye wanakuja na propaganda hawa za na Matiang'i. Matiang'i wale tuliona kwa stadium walikuwa edited na siwezi danganya. Wale niliwaona ati wamekuja tuone walikuwa wengi. Hiyo ni uongo. Saa hii maombi yenye tunasema, mnasema baba ameisha, lakini inakuja tu hapa atakuja kuongea. Mko tu hapa ati tunataka kusikia baba anasema nini. Juzi baba alikuwa hapa wakiongea maneno ya dialogue hapa KICC. Mnasema ati watu walilipwa. Hakuna mwenye alilipwa hata moja. Mimi ni mmoja wale walijitokeza, na wale waliofika pale, wale waliokuwa pale ni ule anajua baba ni nani. Na saa hii
Haya, acha amalizie, acha amalizie.
kitu yenye ninasema tunasapoti serikali tuzidi kupata maendeleo katika mji tofauti. Maendeleo yenye mjaona saa hii Nyanza vitu zimekuja ni mingi. Tumeona Gachagua akipiga hapa kelele, ataongea akiwa kwa nyumba. Akiwa hapa Narok alikuwa na mkutano akitoka kanisa, alipigwa tear gas akajificha. Lakini baba akipigwa, sisi tunamfunika kwa sababu sisi ndio tunajua damu yenye alipigania. Hiyo broker, hata Gachagua ni broker.
Haya, anamalizia, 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 anamalizia.
Alikataza Kindiki kiti yake na siwezi kataa.
Acha amalizie, acha amalizie.
Nikimalizia, wacha nivae watu wa Nyanza, hii nawaambia ujumbe. Tusimadharau kiongozi wetu. Huyo ndiye anajua mahali tumetoka na mahali tuko hadi sasa. Hata Ruto mwenyewe alimadharau, lakini sisi tulimsupport. Kwa hivyo Ruto nasema kazi bila break.
Masaa imeisha.
Dissolve the house.